Ajitambulishe, lakini yeye mwenyewe atajitambulisha zaidi.
He will introduce himself more.
Ni mchungaji wa kanisa la Laurel Swahili Church.
He's the pastor at Laurel Swahili Church.
Kwa hiyo hakuja peke yake, atawatambulisha wale ambao wameongozana nao.
And he came with a few others who will introduce them.
Anapokuja tumshangilie Bwana kwa makofi. Karibu mchungaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwanza niseme kwamba asante sana.
I'll first say thank you so much.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii.
Thank you so much for giving me this place.
Kwanza nasema nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you all in the name of Jesus Christ.
Nafurahi kuwaona tena.
And I'm very happy to see you again.
Last time nilipokuja hapa
Last time I came here,
kulikuwa na kipindi fulani ambacho kilinifurahisha sana.
it was a moment that pleased me.
Na kuna neno ambalo tuliongea na mchungaji
And there are a few words we exchanged with the pastor
kuhusiana kipindi kile.
during that time.
Mpaka na leo nasubiria.
And I'm waiting.
Maana mimi nilikuwa napenda kile kina happen every week.
I wanted it to happen every week.
Lakini yeye naona yuko anachukua muda mrefu sana.
But I see it's taking so much time.
Kwa hiyo sijui kuna nini.
So I don't know what's going on.
Amena. Kwa hiyo mchungaji siku hiyo
So the pastor on that day,
ndipo akaniambia akasema kwamba kuna siku moja ambapo nitakualika
he told me one day I'll invite you
urudi tena kutupa ujumbe wa Mungu.
to come back and share a message with us.
Kwa hiyo ndio siku hii nimefika, na sikuja mimi peke yangu, nimekuja pamoja na mke wangu mpendwa ambaye ndio huyu hapa,
And now this is the day. I'm here. And I did not come by myself. I came with my wife. And here she is,
Caroline.
Caroline.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na pamoja na familia yangu nikianzia kwa mama pale,
And I came with my family, my mother there.
mama mzazi,
That's my biological mother.
pamoja na watoto wangu wote wanne, au watoto wetu wanne.
With all my kids, our kids, four of them.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wa kwanza anaitwa Baraka Alex, ndio huyo hapa.
The first one is Baraka Alex.
Raise your hand, Alex. Na wa pili anaitwa Imani Johnson.
The second one is Imani Johnson.
Hey, naona yuko mahali hapa.
He's playing around somewhere.
Alafu na watatu ndio yule pale Nuru Esther.
The third, Nuru Esther.
Na wa nne ndio huyu hapa Shukrani Gadson.
And the fourth one is Shukrani Gadson.
Anasema kwamba yeye atakuwa polisi.
He said he wants to be a police.
Amevaa nguo za kijeshi.
And he's wearing the military gear.
Kwa hiyo yote yanaendana. Bwana asifiwe sana.
It's all going good.
Na huyu dada hapa pamoja na kaka yake, sijui kaka yake yuko wapi.
And our sister here with the brother,
Yule pale ni mmoja wa watu ambao tumekuja nao
they're one of the people who've come with,
kutokana na muda wa ibada.
due to the time of service.
Wengine masaa haya wako kazini.
Others at work right now.
Sisi mahali ambapo tunaingia jioni,
And where we service is in the evening.
wanakuwa wameshatoka kazini.
It's when they are from work.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo nashukuru sana mzee, na Mungu akubariki sana.
So I'm so grateful, Pastor. And may God bless you.
Amena.
Amen.
Nafikiri tunaweza tukakaa.
You may be seated.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo ni muda mzuri ambapo tunakwenda kusikia neno la Bwana. Ni neno ambalo tulikuwa tumeshasikia
It's something we've heard already as Christians.
kama Wakristo. Hakuna jipya.
There is nothing new.
Lakini kwa vile limekuja kwa siku ya leo,
However, as I've come today,
napenda ulichukue kama jipya.
I want you to take it as if it's new.
Amen.
Amen.
Tusifanye mazoea.
Let's not make it usual.
Hakuna mazoea kwa neno la Bwana.
There is nothing usual in the Word of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu, nirudie tena kwa mara nyingine.
I thank God again
Nafasi hii sio nafasi ya kawaida.
for this opportunity. It's not lightly.
Ukiangalia vichwa ambavyo viko hapa mbele
If you see the heads that are here up,
vilishabobea.
They are very mature.
Lakini Mungu akaamua ya kwamba leo mimi nije mahali hapa na niweze kuhubiri kwa siku ya leo.
But God made it so that I'm here today and to preach here today.
Ni kitu cha kumshukuru Mungu.
It's something to be grateful for.
Nampenda sana mzee hapa.
I love Pastor here so much.
Huwa tunaongea tunacheka.
We talk, we laugh.
Na mzee hapa pia na yeye tukikutana
And the pastor, if we meet, it's father and son.
ni baba na mtoto kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi huwa nasema ya kwamba sisi vijana tungepaswa kuchukua mstari wa mbele kwa kuhubiri Injili, kwa sababu shetani katika kubadilisha dunia
I used to say that we young men, we have to take the front line in preaching the gospel. Because the devil, in changing the world,
mara nyingi anapitia vijana.
most of the time he uses young people.
Kwa hiyo sisi tukichukua nafasi hiyo tutakuta tumeshinda, tutakuta tumepigana sana.
So if we as young people take the place, then we will win. We will fight entirely.
Lakini kinachoumiza sasa, vijana wengi we like too much freedom.
But what breaks most of the young people, tunapenda sana uhuru.
Sijakataa freedom, freedom ni nzuri sana,
I'm not saying freedom is bad, it's good.
lakini always too much is not good.
Lakini kivingi hakiko vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kibaya sasa tukamsahau Mungu, tukaingia katika mambo ya kujifurahisha tu.
And we've forgotten God and entered into things that only please us.
Na Mungu hapingi furaha. Mungu hapingi furaha.
And God is not against happiness,
Lakini anapenda tufurahie ndani yake, sio nje yake.
but He wants us to rejoice in Him, not outside of Him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama wakati ambapo tulikuwa hapa siku ile tulifurahi kuliko tuende huko mabwate huko.
As the time that we were here, that day we were very joyful. Instead of going somewhere else,
Ingekuwa vizuri tuwa tunafanya vya kwetu hapa, tuna enjoy in Jesus Christ.
it would have been better if we do our own. Tuna enjoy ndani ya Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna neno moja ambalo bila kuchukua nafasi ambayo tunakwenda kuhubiria kwa siku ya leo au kuongelea,
There is a message that we're going to talk about today.
kichwa cha maneno kinasema kuongelewa vizuri.
And our theme, it talks about
Bwana asifiwe sana. Nani miongoni mwetu hapendi kuongelewa vizuri?
who amongst us doesn't want to be talked good about?
Yeye tu anapenda aongelewe vibaya nani?
You just want people to talk bad about you. Who amongst us?
Amen. Sote tunapenda tuongelewe vizuri.
All of us, we want good testimony for us.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutakwenda kuangalia pia jinsi gani ambavyo Biblia inatuambia ili tufanye halafu tuongelewe vizuri.
We look at how the Bible directs us so that we can do and people may talk good about us.
Amen.
Amen.
Nitaomba mfungue Biblia zenu katika kitabu cha Mithali.
Let's open our Bibles in the book of Proverbs.
Mithali tutakwenda pale Mithali 22
Proverbs 22.
kuanzia mstari wa kwanza.
We'll start from verse 1.
Tutasoma kwanza ule mstari wa kwanza.
We'll read verse 1.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mithali
Proverbs 22:1.
nitaomba mtu mmoja asome.
He was put among people who were sinners, thieves, prostitutes.
Amena. Wazinzi akawekwa pale.
He was put among them.
Bwana asifiwe sana. Amena. Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise God.
Heri kuchagua jina njema kuliko nini?
It's more desire.
Mali nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niulize swali moja.
I want to ask one question.
Unapenda kuongelewa vizuri?
Do you want to be talked good about?
Amen.
Amen.
Lakini sasa swali, unatafuta kuongelewa vizuri?
The question is, do you seek to be talked good about?
Ufanye nini ili uongelewe vizuri?
What should you do so that people may talk good about you?
Kitu gani ambacho kitakufanya uongelewe vizuri?
What are the things that will cause people to talk good about you?
Leo ukiangalia katika dunia nzima,
If you see in the world today,
kitu ambacho watu tuko tunakimbia nacho
most of the things we are pursuing is wealth.
ni pesa. I want to be rich.
Napenda nikuwe na pesa.
I want to become rich.
Napenda nikuwe na mali.
It doesn't matter the way I'm going to get money.
Haijalishi jinsi gani nitaipata.
My goal is to be rich.
Lengo langu ni kukuwa na pesa.
Bwana saidie sana.
May God help us.
Kuna watu ambao wako wanafanya uzinzi ili wawe matajiri.
There are people even doing prostitution just to be wealthy.
Kuna watu ambao wako wanamwaga damu ili waweze kuwa matajiri.
There are people who are spilling blood to gain wealth.
Kuna watu ambao wako wanaua hata familia zao na wazazi wao wanawaua ili waweze kuwa matajiri.
Others are killing their family members, even their parents, just to get rich.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Wengine nao katika ile kusema vizuri
And other people, in search of being talked good about,
hawaangalii tena anymore.
they don't even look at that anymore.
Wanasema kwamba don't care what people say,
Wanasema sijali watu wananiongelea namna gani.
ni mimi tu, najiangalia mimi peke yangu.
It's my life. I just focus on me.
Lakini nasema kwamba tusitafute mali
But I'm saying we shouldn't be seeking after wealth so that we can corrupt our reputation.
ili tuchafue jina letu. Tunapenda pesa, tunapenda mali, tunapenda maisha mazuri, lakini swali, hiyo mali unaipataje?
Yes, we want money. We want wealth. We want a good life. But the question is, how are you going to gain this wealth?
Hiyo furaha unaipataje?
How are you going to gain this joy?
Hauipati kwa kuchafua jina lako, na hauchafui jina lako mbele za watu tu, hata mbele za Mungu.
Not by ruining your name. And don't just ruin your name before other people, but also before God.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Wengine nao unakuta katika kusema vizuri,
Many people in talking good about them,
anapenda sema vizuri na wasomi tu,
they want to be talked good about by the educated.
maskini he doesn't care.
Wale wenye hawiko masikini hajali.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Watu ambao ni watu wa kawaida he doesn't care.
These the usual people hajali.
Anapenda aweze kuongelea au kuongelewa vizuri na wale watu ambao ni matajiri.
He just wants to be talked good about by the people in high status.
Huyo mtu utakuta kwa sababu anatafuta kuongelewa vizuri na matajiri
And you'll find these people, because they're only seeking good reputation from the rich,
ili aweze sometimes kupata connections,
maybe to establish some connections.
utakuta anatendea wema matajiri,
You see, they're only doing good to the rich.
utakuta anajipendekeza kwa matajiri tu,
See, they're only doing well toward the rich.
lakini maskini ni mtu wa kutupwa.
But the poor, they're just being thrown aside.
Lakini Biblia inasema ya kwamba heri kuchagua jina njema
But the Bible says that it's better to have a good name than great riches.
kuliko mali nyingi. Kwa maana nyingine, wewe ambao una mali nyingi lakini unasema vibaya tena kwa makosa ambayo unafanya
Because you who have great riches, but you're being talked bad about what you're doing,
mbele za Mungu, unashindwa na yule maskini
before God, you're even worse than the poor who has nothing.
ambaye hana kitu, lakini mbele za Mungu na watu anasema vizuri.
But before God and people, you're being talked good.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wengine nao unakuta
Most people you find,
hata ndani ya familia zetu hatusemi vizuri.
even within our families, we don't have good reputation.
Bwana tusaidie sana. Ili mradi tu nipate umaarufu.
Praise God. It's just, oh, I just want to gain wealth.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Watu wanakusemaje?
How are people talking about you?
Mahali ambapo unaishi, ndani ya nyumba yako, majirani zako, familia yako wanakuongeleaje?
Where you're living, in your house, your neighbors, your family. What do they speak of you?
Amen.
Amen.
Twende pale katika kitabu cha Mhubiri na yeye akaligusia tena.
If we go in the book of Mhubiri,
Mhubiri 7:1.
Ecclesiastes, Ecclesiastes 7:1.
Amen. Mhubiri 7:1.
The book of Ecclesiastes 7:1.
Jina nzuri ni njema kuliko marashi ya damani, na siku ya kufa ni njema kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu. Amen.
Rudia tena mama, rudia.
Jina zuri ni njema kuliko marashi ya damani, na siku ya kufa ni njema kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu. Amen.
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 Jina nzuri
A good name
ni njema kuliko nini?
is better.
Kuliko marashi.
Kuliko marashi, vitu ambavyo vinanukia vizuri ndio marashi, si ndio?
Better than things that smell good.
Amen.
Perfume.
Napenda leo uchague kuongelewa vizuri.
I want you to choose to be talked good, starting from today.
Kuanzia leo. Huwa najipa mfano.
I use myself as an example.
Ukiangalia watu ambao tunaitwa kwamba tuliokoka hapa Marekani,
If you see, we who say that we are saved in the U.S., there is a lot of us.
tuko wengi sana. Amen.
Amen.
Lakini tungechagua sote kwamba tuongelewe vizuri,
But if we all had to choose to be talked good about,
manake tutende matendo mema, matendo mazuri.
that means we have to do good. We have to do good works.
Ukiangalia maelfu ambao tuko mahali hapa,
And if you see thousands of us who are here,
tungekuwa tumeshaweka kitu hapa Marekani,
we would have planted something here.
tungekuwa tumeshaandikisha jina hapa Marekani,
We would have signed something here in the US.
tungekuwa tumeshaonesha sura fulani hapa Marekani.
We could have shown something here in the US.
Lakini shida tuko nayo ni kwamba hatujali tena kusema kwamba tujijue sisi tuko akina nani.
But the problem that we have is we don't care anymore to understand who we are.
Tunachojali tu huyu rafiki yangu,
All we just care about is this, my friend.
tusikilizane naye tu, hata katika mambo ya upumbavu tu tuende naye tu, hakuna shida.
Let us just agree even in stupidity and move forward with it.
Tumeshajichanganya sana, hatukumbuki sisi kama Wakristo kubaki na lile jina zuri la Ukristo.
We've confused ourselves. We don't remember we ourselves as Christians to maintain that good name as Christians.
Unajua ni kitu cha thamani sana kubwa kuitwa mtu wa Kristo.
It's a very precious thing to be called a believer.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Lakini jina hilo mara nyingi tumeshalichafua,
But many times we've destroyed this name.
hatujali tena.
We don't care anymore.
Tunachojali ni ile pesa,
All we care about is just the money.
tunachojali ni ile kuenjoy tu, ile furaha tu.
All we just care about is having fun.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Kuna watu wengine hata kuitwa Mkristo anaona kwamba ni aibu.
There are many people, even to call them Christians, they feel ashamed.
Sijasema kwamba wewe uchague jina kama mimi naitwa Festo, eti ili Festo ndilo ambalo nisema kwamba ni jina nzuri. Hapana.
I'm not saying, okay, as I'm called the Festo, then it's a good name.
Tuna jina sisi sote hapa ambalo tunachangia sisi sote,
No. We all have a name that unifies us.
watoto wa Mungu.
Children of God.
Tuitwe jina hilo, jina nzuri, jina ambalo kwetu sisi linazidi majina mengine ambayo tunaweza tukaitwa.
We should be called that. It's a good name. It's a name that is much more important than that to us than any other name.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haya majina mengine ambayo tunapewa ya Waburundi, ya Wakongomani, ya Warwandisi, haya tuyaondoe, lakini sote tukutane kwenye jina moja nzuri ambalo ni jina la nani?
These other names that we're given, of Burundians, Rwandese, Congolese, let's put that aside. And all of us should meet at one point.
La watoto wa Kristo.
And that name is children of God.
Sote tuitwe watoto wa Mungu.
All of us be called children of God.
Bwana sifiwe sana.
Praise God.
Unajua tunaweza tukawa viumbe vya Mungu, lakini tusikubali kuitwa watoto wa Mungu.
You know, we can be creatures of God and refuse to be called the children of God.
Amen.
Amen.
Sema vizuri kila mahali ulipo.
Everywhere you are, speak good.
Onekana kama Mkristo.
Look like a Christian.
Onekana kama mtu mzuri.
Look like a good person.
Acha kuchafua jina lako.
Stop destroying your reputation.
Uko mtu wa thamani kubwa sana.
You're a precious person.
Imagine Kristo anatoka mbinguni, anakuja hapa duniani.
Imagine Christ coming from heaven. He comes here on earth.
Mbinguni alikuwa na kila kitu.
He had everything in heaven.
Wa kumsujudu alikuwa nao,
You know, people were bowing down to him.
wa kumwimbia alikuwa nao, wa kumsifu alikuwa nao, lakini akakubali akashuka hapa duniani kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, akakubali akafa.
People were singing to him. People were praising him. But he decided to descend here on earth for you, for me. And he agreed to die.
Hakuwa na makosa yote yale ambayo alitenda.
And he didn't do any wrong.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hauwezi ukafa kama hauna dhambi.
And you cannot die if you have no sin.
Tukumbuke dhambi ndio ambayo ilileta kifo.
Let's remember that it's sin that brought in death.
Sasa ili aweze kufa iwezekane, akachukua dhambi zangu, akachukua dhambi zangu, akazibeba, na ndio maana aliweza kufa.
Now for him to die, he took over all our sins. He took over my sins and took it upon himself. And that's why he died.
Akawekwa mahala ambako kulikuwa kunawekwa watu ambao walifanya makosa mingi, wezi, wazinzi, akawekwa pale.
He was put among people who were sinners, thieves, prostitutes. He was put among them.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Akakubali hayo atakayachukua
And he agreed to take all of that
ili aweze kukuokoa, aweze kuniokoa.
to save you, to save me.
Lakini leo tunaona ya kwamba kuitwa watu wake ni kitu cha kawaida.
But today, we see as if being called his people is very, very usual.
Amen. Mungu atusaidie sana.
Amen. May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tafuta jina nzuri.
Look for good name.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wengine nao wanasema kwamba labda
Now, other people are saying maybe if I just have faith,
nikiwa na imani tu, nikimwamini Bwana Mungu wetu, nikimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi au mfalme na Mwokozi ndani ya maisha yangu,
if I just believe in God, if I just believe in Jesus as the Lord and Savior of my life, that's enough.
inatosha. Kingine naweza nikafanya nitakavyo, ili mradi tu mimi naamini.
And then I can do whatever I want. But I know I just believe.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Mama, naomba utusomee katika kitabu cha Yakobo 2:14,
I want you to read the book of James 2:14.
tutafikisha ule mstari wa 21.
James 2:14 to 21.
Yakobo 2:14.
James 2:14.
Ni faida gani, ndugu zangu, kama mtu akisema ana imani naye hana matendo? Ile imani itaweza kumwokoa? Kama ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke ni uchi na mwenye kukosa chakula cha kila siku, na mtu wa kwenu akawaambia, kwendeni zenu kwa salama, muote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, ina faida gani? Hivyo hivyo ni imani isipokuwa na matendo imekufa ndani yake wenyewe.
Amena. Endelea mama.
Lakini atasema, wewe una imani, nami nina matendo. Unionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja tu, ni vizuri. Mashetani wanaamini vile vile na kutetemeka. Lakini unataka kujua, wewe mtu bure, ya kuwa imani pasipo matendo haizai? Baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa haki kwa matendo wakati alipotoa mwana wake Isaka juu ya madhabahu?
Amena. Bwana sifiwe sana.
Amen. Praise God.
Kwa hiyo hapa nilikuwa napenda yule naye ambaye anaendekeza tu imani
I wanted to talk about the person who just puts faith first without works, also to listen.
lakini bila matendo, na yeye asikie. Bwana sifiwe sana.
Praise God.
Imani ni kitu muhimu sana.
Faith is very important.
Imani naweza nikasema kwamba katika kuamini, katika safari hii ni kama roho.
In believing, it's like just a spirit.
Amen.
Amen.
Sababu imani itakufanyia mambo mengi sana.
Because faith can do a lot of things for you.
Ukiomba kwa imani,
If you pray in faith,
Mungu atatenda.
God will do.
Unaamini tu, unaomba, Mungu anatenda.
Just believe and pray and God will do.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata kama tunamwamini Bwana,
And even though we believe in God,
bado anapenda tena aone matendo yetu.
He wants to see our works.
Ile imani ambayo tunaamini
At the fruit of the faith that we have should go with our works.
iendane na matendo pia. Bwana sifiwe sana.
Praise God.
Napenda kila mmoja wetu kila mahali ambapo atakuwa,
I want all of us, wherever we are, if you'll be at work,
kama atakuwa kazini, aoneshe matendo ambayo yanaendana na imani yake.
to show the works that are in line with your faith.
Usikubali ufanye makosa kwa sababu ya wale watu ambao unafanya kazi nao.
Do not do mistake just because of the people you work with.
Mimi niliwahi kufanya kazi kampuni moja ambayo inaitwa Jones Furniture huko Rancho Bernardo.
I worked at a company somewhere in Rancho Bernardo,
Nilikuwa nafanya kazi pamoja na kijana mmoja ambaye anaitwa Edwin.
and I was working with a young man called Medley.
Alikuwa ana simu yake ilikuwa ni smartphone, ndipo ambapo zilikuwa zinatoka,
He had a smartphone, that's when they were just coming out, and I didn't have any.
lakini mimi sikuwa nayo. Kuna app moja ambayo nasikiliza nyimbo tofauti, miziki, nyimbo za Mungu, kila unayopenda tu.
There is an app which you can play a lot of songs that you want.
Inaitwa Pandora.
It's called Pandora.
Alikuwa anaweka miziki yake.
And could play his music.
Nilikuwa nafanya kazi pamoja na Pastor Jafet,
And I was working with Pastor Jafet.
lakini tunamwambia kwamba ndugu yangu, hiyo miziki yako si ugeuze tu na sisi tuwekee miziki ya Mungu.
And we asked him, can you sometimes play some gospel music too?
Tunamwambia sisi hatuipendi.
We don't want those songs.
Bwana sifiwe sana.
Praise God.
Na tulipomwambia aligeuza, alikuwa anatuuliza leo mnataka miziki gani?
And when we asked him, he used to ask us, what songs do you want?
Tunamwambia nyimbo ambazo tunapenda.
He said, the songs we want.
Kilichonishangaza sasa, tulimuuliza, je, wewe ikifika Sunday unaenda ku kanisa?
And what surprised me, we asked him. I said, if it's Sunday, do you go to church?
Anasema mimi siendi ku kanisa.
He said, I don't go to church.
Nikamuuliza kwa nini?
I asked why.
Akasema nikienda kanisani sitapata marafiki, marafiki zangu wataniacha.
He said, if I go to church, I will find no friends.
My friends will leave me.
Tukasema kwa nini? Kwa sababu eti wao hawaendi kanisani, na mimi nikianza kwenda kanisani kuna matendo ambayo tunafanya pamoja.
We asked why. He said because they don't go to church. And if I start going to church, and there are things that we do together,
Kwa hiyo kama nitafanya vitu ambavyo viko tofauti na vile ambavyo wanafanya,
and when I do something in contrary of what we do, they will leave me.
wataniacha. Unasikia hiyo?
You see that?
Nikasema lini mara ya kwanza ulienda kanisani?
I asked him, when was the first time you went to church?
Anasema nilipokuwa mtoto mdogo naenda na mama na baba.
He said, when I was little, I went with my parents.
Manake hapo sasa alikuwa anapelekwa.
That means there they were carrying him.
Ila lakini ilipofika wakati yeye ajipeleke, akasimamisha kwenda kwa sababu ya marafiki zake wasimwache.
But when it came to time for him to take himself, he didn't want to go because of his friends.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba sio yeye tu, na sisi miongoni mwetu wapo watu ambao wako wanatenda makosa, anakubali anatenda dhambi kwa sababu ya marafiki zake, kwa sababu ya ndugu zake, na anajua ya kwamba hiki ambacho niko natenda sio kizuri, lakini ili marafiki wasiniache,
But I want to tell you that it's not just him. Even amongst us, there are people who are doing mistakes, that they are doing sins just because of their friends, just because of their siblings. And they know what they are doing is not right. And so that my friends cannot leave me, let me just do it.
ngoja nikifanye. Bwana tusaidie sana. Anakubali lile jina la kuitwa mtoto wa Mungu,
They agree the name of a child of God, to be called a Christian, but they take that off, they put it aside so that they may please those people around him, that they may please their friends, that they may please their husbands, that they may please their wives.
kuitwa Mkristo, analivua, anaweka pembeni ili aweze kufurahisha ndugu yake, ili aweze kufurahisha rafiki yake, ili aweze kufurahisha mume wake, ili aweze kufurahisha mke wake. Katika jina la Yesu Kristo anasema kwamba hiyo pepo ishindwe.
In the name of Jesus, I'm saying may that spirit be defeated.
Ifike wakati ambapo tunasimama nasema ya kwamba mimi niko mtu wa Mungu.
That any time we stand and say, I am a child of God, the Bible says,
Biblia inasema hivi, neno la Mungu haliniruhusu nifanye hivi.
the Bible doesn't allow me to do this.
Kwa hiyo ni lazima nisimame, na nina imani ya kwamba Mungu nikisimama kwenye neno lake, naye atasimama pamoja na mimi.
So I have to stand in the faith that God, if I stand by His word, He will stand by me.
Usijali mambo ambayo dunia inasema.
Don't care about what the world is going to say.
Jali kitu ambacho Mungu anaongea na wewe.
Care about what God is speaking to you.
Jali kitu ambacho Mungu aliongea na wewe.
Care about what God talked to you.
Kama Mungu alikwambia kwamba neno ni taa miguu yako, usikubali mtu akuongoze kuliko kuongozwa na neno.
If God said, my word is the lamp to your feet, do not allow anyone to lead you other than being led by the word of God.
Ongozwa na neno, usiongozwe na kitu chochote kile,
Be led by the word of God, not by anything else, but the word of God.
bali neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Pale ambapo watu wa dunia watakapotuangalia wanaona tuko tofauti na wao.
And when the people of the world will look at us, they will see us different from them.
Amen.
Amen.
Wanapocheza miziki yao ya kawaida, wanasikia sisi tunamsifu Mungu.
When they dance their music, their usual music, and they hear us praising God,
Tunacheza huku tukimsifu Mungu, tunamtukuza, tunamwabudu.
we dance as we praise God. We uplift God. We worship Him.
Amen.
Amen.
Niseme tukipenda,
I will say if we want,
hatuwezi kusema kwamba tu influence dunia yote,
we can't say we're going to influence the whole world.
lakini watu wengi ambao wako katika hii dunia tunaweza tuka influence,
But there are many people in this world that we can influence,
wanaweza wakaokoka, lakini it's up to us.
that can be saved. But ni kwetu,
Tunataka nini?
what do we want?
Mungu kutuleta hapa Marekani,
God has brought us in the US.
hakuleta wewe kama mwanadamu, hakufikiria kama mimi,
He just didn't bring you like any human. He didn't think like me.
alituleta hapa akijua kwamba Mungu namjua.
He brought us here because he knew that you knew him.
Kwa hiyo aliponifikisha hapa, alikuwa anatumaini ya kwamba nitaendelea tena kumsifu, nitaendelea kumwabudu, nitaendelea kumtumikia.
So when he brought me here, he believed that I will keep on praising him, I'll keep on worshiping him, I'll keep on serving him.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Wengine nao kama anapenda kutenda mema, ataangalia binamu yake, ataangalia shangazi yake, ataangalia jomba wake.
And most people, when they want to do good, they will see their in-laws, they will see their aunties, they will see their uncle, and now they're they've helped.
Hapo sasa amesaidia. Bwana tusaidie sana. Hatujakataa binamu yako kumsaidia, ndugu yako kumsaidia.
And that's not bad. Help your in-laws, help your brothers.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anasema ya kwamba kila mtu yeyote yule, kwa sababu katika kitabu cha Yakobo tumesikia kwamba ukimwona mtu anaenda uchi halafu unakataa kumuvika, unasema ya kwamba nenda uweze kupumzika, nenda na Mungu, nenda na amani ya Mungu.
But God is saying, everyone, because in the book of James, so if you see someone naked, and then you fail to clothe them, and you say, just go, and just go with God and rest.
Na wewe ulikuwa na manguo ya kumpatia, kuliko kumuvika unakataa.
Go with the peace of God. And you had clothes to give them. Instead of clothing them, you refuse.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Imani yako pale sasa imefanya nini?
So what has your faith brought?
Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Mathayo,
The book of Matthew,
Mungu anasema ya kwamba nilikuwa uchi, hamkunivika.
God is saying that I was naked, you didn't clothe me.
Nilikuwa hospitali au ndani ya jela, hamkuja kuniona.
I was sick or in jail, you did not come to see me.
Nilikuwa na njaa, hamkuweza kunipa chakula.
I was hungry, you did not feed me.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Hasemi kwamba ilikuwa muda wa kuomba ukuomba.
He doesn't say it was time for prayer, you did not pray.
Sikatai kuomba, kuomba ni vizuri sana, lakini ile kuomba acha isindikizwe na matendo mazuri.
Praying is good, but in praying, let be accompanied by good works.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kama unataka Mungu akutendee mema, na wewe watendea wengine.
If you want God to do good by you, then do good to others.
Usiishi tu kama kuishi, lakini ishi ukiwa faida kwa wengine.
Don't just live for the sake of living, but live as you benefit to others.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Leo kuna watu ambao wanaishi hapa duniani na wako Marekani, lakini hakuna hata mtu ambaye yuko anasifu Mungu juu yao.
There are people living in the world and they're in the US, but no one is even praising God for them.
Shame on you. Una uwezo wa kuweka somebody happy.
Aibu. You have the might kwa kufurahisha mtu.
Una uwezo wa kuweza kumlipia mtu ambaye amefungiwa hospitali.
You have the might to
Una uwezo wa kuweza kumsaidia ndugu yako au mtu mwingine yatima aweze kwenda kwa masomo.
you have the ability to help even orphans to go to school.
Lakini leo amemaliza wiki nzima yuko nyumbani kwa kukosa ada ya shule, na wewe uko mahali hapa unafanya kazi, unalipa mabills, lakini ile 200 ambayo imebaki, kusema kwamba uchukue 50 uweze kumsaidia yule yatima, hautaki.
But today it's a week they are home and they've lacked even money for school, and you are here working, paying bills. But that's something that has been left. To take even 50 and help that orphan, you don't want.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tutajengaje ule Ukristo?
How will we build our Christianity?
Tutajengaje jina la Bwana?
How will we build the name of God?
Ndipo pale ambapo na mahubiri ambayo tunahubiri yote yanakuwa ni bure.
That's where even the teaching that we give, it's just nothing.
Nyimbo ambazo tunaimba zote zinakwenda ni bure.
The songs that we sing, they're just nothing.
Unakuta tu kitu ambacho tunafanya ni kucheza tu ule muziki, lakini maneno si kwetu.
You see the thing that we just do is just dance to the music. But the words, nothing.
Maneno wengine wasikie, lakini sio mimi.
It's like others listen to the words, but not me.
Mimi nasikiliza muziki tu, na ndio maana kuta natoka pale sibarikiwe na maneno, nimebarikiwa tu na muziki.
I'm just dancing to the music. And that's why they leave, and I'm not blessed, but just by the music.
Nikifika huku utasikia nasema, ule wimbo waliupiga vizuri, kwa sababu kila kitu ambacho nimesikia ni muziki tu.
And I reach them saying, that song, they sang it good. Because all I heard was the music.
Lakini Mungu alikuwa anapenda niseme kwamba lile neno limenigusa, lile neno limenifundisha, ndicho ambacho Mungu anapenda.
But God wanted the word to touch me, the word to teach me, the one that God wants.
Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu ni neno, Mungu sio music.
Praise God. Because God is the word. God is not music.
Unapopokea lile neno, umempokea Bwana, umempokea Mungu.
When you receive the word, you've received God. You've received God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mama, ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 20 mstari wa kwanza
Read for us the book of 1 Kings.
hadi 6.
1 Kings 21 to 6.
Wafalme wa Pili, sorry,
2 Kings
20 mstari wa kwanza.
20 verse 1.
Katika siku zile Hezekia akapatwa na ugonjwa na alikuwa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akakuja kwake na kumwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akageuza uso wake kutazama kiambaza, akaomba Bwana akasema, ninakusihi Bwana, ukumbuke sasa namna nilivyokwenda mbele yako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda maneno yaliyo mema mbele ya macho yako. Hezekia akalia sana sana. Na ilikuwa mbele ya Isaya hajatoka bado katika muji wakati neno la Bwana likakuja kwake kusema, rudi na kumwambia Hezekia mkubwa wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi, nimesikia maombi yako na kuona Ongeza siku zako kadiri ya miaka 15, nami nitakuponyesha wewe na mji huu toka mkono wa mfalme wa Asuria, na nitalinda mji huu kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Inafika wakati ambapo unajua kila kitu kinakuwa na mwanzo tena kinakuwa na mwisho.
Everything has a beginning and the end.
Hezekia anaenda kufa,
Hezekiah was going to die.
lakini akapata opportunity ya kuambiwa ya kwamba jitayarishe, siku zako zimeisha.
But they told him, your days are up, you have to get ready.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba alichokifanya, aligeukia ukuta, akamwambia Bwana, E Bwana, kumbuka matendo, kumbuka jinsi ambavyo nilitembea na wewe,
The Bible says what he did. He turned toward the wall and said, God, hey God, remember my works. Remember how I walked with you.
kumbuka jinsi ambavyo niliweza kutendea matendo mazuri.
Remember the good things that I did.
Mungu akakumbuka, akatuma mtumishi wake tena, akasema kwamba rudi umwambie namuongeza siku za kuishi, wala hatakufa.
And God remembered. And he sent his servant, go back and tell him that I'm adding time onto his life. He won't die.
Miaka 15 tena namuongezea, arudi tena kufanya nini?
He will live for 15 more years to go back and serve me.
Kunitumikia. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nataka hapo uone nini? Nataka uone nguvu ya matendo mema.
I want you to see the power of good works.
Nataka uone nguvu ya kuwa mtoto wa Bwana kikweli.
I want you to see the power of being a true child of God.
Jinsi ambavyo Mungu ukimkumbusha matendo mema ambayo ulitenda, jinsi ambavyo yanamgusa kwenye moyo na anatenda kitu ambacho hakutarajia kutenda, lakini kutokana na jinsi ambavyo umemgusa kwenye moyo kupitia yale matendo,
That if you remind God the good works that you did, the way it touches his heart, and he does something he didn't even plan. But because of how you've touched him in the heart, through your works,
anageuza mahali ambako kulikuwa na kifo, anarudisha tena, nafanya uzima, anaweka uhai.
he changes. Where there was death, he brings back life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akaongezwa miaka 10 na ngapi?
Added 15 years.
15. Sio yeye tu,
Not just him.
na Tabita tunamkumbuka, si ndio?
Even Dorcas, remember.
Alikuwa anashonea nguo yatima na wajane,
He used to take care of the orphans and widows.
ili na wao, yani akiwaangalia, unajua hao ni watu ambao wana maisha magumu sana.
These are people who are going through great times.
Kama haujui, uliza mtu ambaye alipitia ujane, atakwambia.
Ask somebody who had been a widow and they will tell you.
Wengine wanapokuwa wanavaa vizuri, wengine walikuwa wanavaa vibaya.
Others were wearing so poorly.
Lakini Tabita akawaangalia akasema, na hawa ingekuwa vizuri wapendeze kama wengine.
And Dorcas looked at them and said that it would be better if they look good like others.
Kwa hiyo pale ambapo wasipoweza, Tabita yeye akasema kwamba mimi nataka niwawezeshe mpaka nihakikishe kwamba wanapendeza kama wengine.
And Dorcas came to help whenever they couldn't help themselves.
Anawashonea nguo, akajitoa,
He would mend clothes and give it to them.
na wakashukuru sana. Walikuwa wanapendezwa sana na jinsi ambavyo alikuwa anawasaidia.
And they were looking good because of his help, her help toward them.
Ikafika wakati ambapo sasa anakufa ghafla,
And now one day she died.
na alipokufa wale yatima, wale wajane wakaumia sana,
And when she died, the orphans, the widows, they were broken.
kwa sababu waliangalia pembeni, hawakuona mtu mwingine ambaye atawasaidia jinsi ambavyo alikuwa anawasaidia.
Because they looked, no one was going to help them, the same she was helping them.
Ndipo ambapo wakaweza kusikia habari ya kwamba katika mji ambao ulikuwa unakaribia, kama sikudanganya, nafikiri mji wa Yopa, kulikuwa na mtumishi mmoja ambaye anaitwa Petro.
And then they heard in the city of Joppa, there was a servant of God called Peter.
Alikuwa pale, wakasikia habari hiyo, wakachukua watu wawili wakaenda kwenda kumwita.
And they went looking for him.
Alipokuja pale, wale yatima na wajane akakuta wako wanalia.
And when he came, and he found these orphans and widows weeping.
Sasa angalia jinsi ambavyo walikuwa wanalia.
And see how they were weeping.
Hawakuwa wanalia kikawaida, hawakuwa wanalia kwa kupiga kelele, walikuwa wanalia wakionyesha yale matendo Tabita alikuwa anafanya, zile nguo ambazo alikuwa anawashonea, ndizo ambazo waliweza kumwonyesha Mungu.
They were just not weeping like weeping. They were not just crying out loud. But they were showing the good work that their Dorcas was doing, the clothes she was mending for them. They showed this to God.
Wakamuuliza Mungu, nani mwingine ambaye atatufanyia hivi?
They said, who else would do this for us?
Petro na yeye akasikia roho ya kuumia.
And even Peter was heartbroken.
Ndipo sasa akaingia ndani ya nyumba mara ambako alikuwa amemlaza, akawasukumia wote nje,
And then he went where they laid her and pushed all of them out
akamwombea.
and prayed over her.
Na yule Mtu akafufuka tena.
And she came back to life.
Alipopata uhai tena, Petro akamshika mkono akamleta.
And when she came back to life, Peter held her hands and brought her.
Biblia inasema kwamba alimwakabidhi wale yatima na wale wajane, wale ambao walikuwa wanalia, ishara ya kwamba alifufuka kwa sababu yao.
The Bible says he gave her back to the orphans, showing that she was raised back to life for them.
Bwana tusaidie sana. Alifufuka kwa sababu yao.
She came back to life for them.
Matendo ambayo alikuwa anatenda ndio yalifanya waweze kumlilia.
The works that she was doing is what made them weep over her.
Katika maisha yako ulishawahi kusikia mtu ambaye analilia Hitler?
In your life, have you ever heard somebody who cries over hatred?
Leo nani Martin Luther King tunamsoma ndani ya masomo kazi zake ambazo alizifanya,
Today we learn about Martin Luther King, the works that he did.
si kweli? Na siku yake ya kufa tunaikumbuka.
And on the day he died, we remember it.
Siku hiyo ikifika, watu hawaendi kwa masomo, hawaendi kazini.
It's a public holiday, people don't go to school.
Tunamkumbuka nani?
We remember who?
Luther Martin King. Kwa sababu gani?
Martin Luther King.
Si kwa sababu ya sura yake, lakini kwa sababu ya matendo yake mema ambayo alitenda.
It's not because of his face, but because of the works that he did.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Hitler tunamkumbuka?
But Hitler, do we remember?
Ah, kuna hata kidogo. Amen. Nani ambaye anasifia mabaya ya matendo yake? Hakuna hata mmoja.
And who even celebrates his wickedness?
Manake Hitler hakufa, bado yuko mioyoni mwa watu.
Though he died, but still in the hearts of people.
Bwana asifiwe sana. Ndani ya maisha yako usiishi bila mtu kusema kwamba Mungu nakushukuru Mungu kwa ajili ya fulani.
In your life, don't live without somebody saying, I thank you, God, for so and so.
Amen. Angalau kuwepo mtu mmoja ambaye anasema kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu ya fulani.
Yeah, there is not even one person who says, I thank you for them, strengthening them.
Umupe nguvu, uendelee kumubariki.
Continue to bless them.
Mungu nakusifu sana kwa ajili yake.
I thank you, God, for them.
Naona ulijibu maombi yangu. Kama mtu huyo hayupo, tafuta.
If there is no such a person, seek for one.
Amen.
Amen.
Watu ambao waliteseka au wanateseka na maisha kuzidi wewe wapo tena wengi.
There are people who are suffering more than you.
Angalia hata mmoja.
Look for even one.
You cannot change the whole world, but at least you can change the life for just one person.
Hauwezi ukabadilisha dunia nzima, lakini unaweza ukabadilisha maisha ya mtu mmoja tu.
Mmoja ubadilishe maisha yake.
Just change the life of one person.
Hata wakati utakapokutwa uko na shida, ukumbuke kitu cha kumwambia Mungu kwamba Mungu, angalia kile ambacho nilikuwa nafanyia fulani.
Even when you have problems, you'll have something to remind God with. That God, look at what I did for so and so.
Najua kwamba mimi si mtakatifu, lakini kupitia kile Mungu naomba unikumbuke.
I know I'm not righteous, but through that, God, I want you to remember me.
Kama vile ambavyo Hezekia alisema ya kwamba kumbuka jinsi ambavyo nilikuwa natembea na wewe, kumbuka matendo mazuri ambayo nilikuwa natenda, kumbuka kazi nzuri ambazo nilikuwa nakutendea.
The same way Hezekiah said, remember how I walked with you. Remember the good works I did. Remember what I did for you.
Anamkumbusha nini?
He reminded God what?
Matendo.
Works.
Leo kitu gani ambacho tunaweza kumkumbusha Mungu?
What can you remind God of?
Watu wengi hapa hatuna,
Most of us, we have none.
lakini tunazo kumbukumbu wakati tulikuwa vacation Dubai, huko nani New York, huko Hawaii, Miami, wapi, tunazo hizo, lakini umeziweka ndani ya nyumba yako.
But we already know when I went to that vacation, Hawaii, New York, where we have all of that. And you've put them in your house.
Mbinguni Mungu naye ana nini juu yako wewe?
Now in heaven, what does God has for you?
Kama Mungu ana nyumba, ndani ya nyumba yake kuna nini ambacho anaweza akasema kwamba huyu mtoto wangu anafanya hivi au alifanya hivi?
If God has a house, what is in his house? That he will see my child is doing this.
Kitu gani?
What?
Bwana tusaidie sana. Kwa kumalizia, Yakobo
May God help us to conclude. The book of James
1:26, ile mstari miwili, 26 na 27.
1:26-27. James 1:26-27.
Kama mtu akizani ya kuwa ana dini, wala hazuizi ulimi wake, lakini anadanganya moyo wake, dini ya mtu huyu ni bure.
Yakobo 1.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ndiyo hii, kwenda kuangalia yatima na wajane katika mateso yao, na kujilinda wenyewe katika machafu ya ulimwengu huu. Amen.
Amena. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauziwii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka Mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Amena.
Amen.
Mwingine naye anasema mimi niko katika kanisa la Kipentekosti.
Someone said, I'm from the Pentecostal church.
Kwetu tunaabudu Mungu, tunamsifu Mungu kila siku saa 2 jioni, saa 1 jioni.
So for at us, we praise God, we worship God. Every day, 8 p.m., 11 or 1 p.m.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Kile kitu unachokifanya ni kizuri, lakini juu yake Mungu anakuomba uongeze matendo mazuri, kwa sababu kupitia yale matendo ndipo ambapo watu wataweza kurecognize hata na yule Mungu ambaye yuko ndani yako.
What you do is good. But beyond that, God wants you to do good works. Because through those works, that's how people will see the God that's in you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesikia katika kitabu cha Yakobo kwamba wamwamini kwamba Mungu ni mmoja watenda vema, lakini na mashetani nao wanaamini hivyo, tena wao wanafanya nini?
We've heard in the book of James that those who believe God is one, they do good. But even the devils believe so. And what do they do?
Wanatetemeka.
They tremble.
Bwana asifiwe sana. Shetani anajua Mungu, anajua neno lake, anajua nguvu za Bwana, lakini kitu ambacho hafanyi kitu ambacho neno la Mungu linasema.
The devil knows God, knows the word of God, knows the power of God. But what he doesn't do, he doesn't do what God's word says.
Huo ndio utofauti, anafanya opposite.
That's the difference. He does in contrary.
Amen.
Amen.
Lakini sisi kama tunataka kuwa watu wake, ni lazima tufuate kile ambacho neno la Bwana limesema.
But as if you want to be his children, you have to follow what God's word says.
Sasa Yakobo hapa amesema ya kwamba wewe unayejidanganya ya kwamba una dini lakini bila kuzuia ulimi wako, uangalie maneno ambayo unasema, kabla ya kuyasema uweze kuyachuja.
And he has said that you who lie to yourself that you have religion, but without controlling your tongue, to see the words you say, if you can't control them before you say,
Unatenganisha watu, unatukana watu jinsi ambavyo utakavyo.
you are dividing people, you are cursing people. You know, just the way you want.
Ikifika muda wa kuabudu unaingia kiroho kuzidi Yesu mwenyewe, wajidanganya.
If it's time for worship, you go in spirit even more than Jesus.
Bwana sifiwe sana.
You're lying to yourself.
Anasema juu ya hayo, dini ya kweli na ya thamani kubwa, nenda waone wale wagonjwa, nenda ukawaone mayatima, nenda ukaone wajane, nenda ukaone wale watu ambao wana matatizo, uwasaidie katika matatizo yao.
It says the true religion, the one of most precious, is to go and see the sick, to go and see the orphans, to go and see the widows, to go and see those with problems, and help them with their problems.
Pale ndipo ambapo utasema ya kwamba mimi niko na Bwana.
That's where you will say that I have God.
Kuomba endelea kuomba, kuimba endelea kuimba, kusali endelea kusali, kuhubiri endelea kuhubiri.
Keep on praying. If you can sing, keep on singing, keep on praying, keep on preaching.
Lakini wale watu ambao unaombea, wale watu ambao wanakuona ukiomba, wale watu ambao wanakuona ukihubiri, wale watu ambao wanasikiliza nyimbo zako, bado wanahitaji kuona matendo yako mema ambayo yanaonyesha kwamba kabisa wewe uko pamoja na Mungu.
But the people you pray for, the people that you pray for, people that you preach to, those people who listen to your songs, they still need to see your good works to show that you are with God.
Hauwezi ukaja hapa unidanganye, unaimba vizuri, unahubiri vizuri, baadaye na kukamata mnyumba ya mtu huku nazini, halafu niseme kwamba huyu mtu aliokoka.
You can't come here and lie to me and sing good and preach good, and then they find you committing adultery, and then you'll tell me this person is saved.
Haviendani.
Those things don't match.
Amen.
Amen.
Jambo la kushangaza au la kutisha,
Something that surprises and is very worrying.
inasemekana ya kwamba miaka hii watu wengi, yani Wakristo wengi wako wanaenda kujiunga na Waislamu.
It says nowadays most Christians, they are going to join Islamic.
Amen.
Amen.
Unafikiri ni kwa nini?
Why do you think so?
Anakuja kwa Mkristo mwenzake,
They come to their fellow Christian.
atakachokifanya ni kumteta, atakachokifanya ni kumtukana, atakachokifanya ni kumvunja moyo, atakachokifanya ni kumutangaza habari zake.
All they do is just gossip, just cursing them, just breaking their heart, just spreading news about them.
Lakini akienda kwa Muislamu anamkaribisha kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, na anamsaidia, anamtia moyo.
But when they go to the Muslim, they welcome them with one heart. They help them. They encourage them.
Sasa awe wapi?
Now, where will they go?
Awe hapa ambapo wanamvunja moyo au awe hapa ambapo wanamtia moyo?
To be here where they're breaking their heart or where they're encouraging them?
Awe hapa ambapo wanamsaidia au aende pale ambapo hawamsaidii?
To be where they're helping or where they're not helping?
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
So we have to change.
Tunafaa tubadilike
Tuoneshe kwamba kabisa sisi tuko watu wa Mungu kupitia matendo mema.
to show that we're people of God through our good works.
Ndipo ambapo watu watajua kwamba sisi tuko watu wa Bwana.
That's where people will know we are all with the Lord.
Na hatuanzii hapa kanisani, hapana.
And we don't just start here.
Tunapoanzia tunaanzia nyumbani kwetu kwanza.
We start at our homes first.
Nitendee mambo mema watoto wa mke wangu waone kwamba namtendea matendo mema, na Yeye anitendea matendo mema, halafu tukitoka nyumbani kwetu ndipo sasa tuweze kwenda nje.
Let's start with our children so that we Children can witness that for her to do good by me. That when we leave, that's when we will go outside.
Mke wangu nikifika nyumbani anaanza kulia, huyu hapa anakuja.
When I come home and my wife like, oh, he's back.
Lakini nikija hapa nahubiri na watu kabisa wanasema kwamba huyu ni mtu wa Mungu.
But when I come here, I preach and people say, oh, this is a man of God.
Vinaendana jamani.
Those two things match.
Lakini nikianzia nyumbani kwangu, fika text message zinaingia kama 200.
But if I start at home, even before I get there, I have like 200 inbox.
Hani uko wapi?
Honey, where are you?
Mbona umekawia leo?
Why are you taking long?
Are you okay?
Sweetheart, are you okay?
Bwana sifiwe sana. Inaonyesha kwamba najali. Na mimi huko ambako niliko namwandikia pia, nasema how are you doing my honey?
That means I care. That means where I am. I say, unaendelea, yes, asali yangu.
Bwana sifiwe sana. Anasema kwamba namshukuru Mungu bado niko hai, bado niko salama.
I say, I thank God that I'm still alive, that I'm still good.
Watoto wakoje?
Our children, they are good.
Watoto wako sawa. Bwana sifiwe sana.
Praise God.
Hata tukienda kuomba Mungu atasikia.
Even when we go to pray, God will listen.
Kwa sababu anasema kwamba wawili wangapi?
Because it says, where two or three,
Wawili, mke na mume. Halafu mwingine anakuja tu anajiongeza.
husband and wife, the kids just coming to add.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi wawili tukiwa tumeanza, amena, sitaweza kusema kwamba nawasaidia wengine huko, huku mke wangu akiwa analia ndani ya nyumba.
But me and two of us have to start. I can't say I'm helping others, yet my wife is behind.
Bwana sifiwe sana. Waliosikia neno la Bwana ambalo Mungu amependa kwamba tusikie kwa siku ya leo, nasema kwamba Mungu awabariki sana.
That's the word of God. God wanted us to hear today. And may God bless you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshangilie tena Mungu kwa makofi.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu kwa neno nzuri.
Thank you so much for the great word.
Heri sifa njema kuliko marasi.
Better to have a good name than great wealth.
Amen. Heri jina njema kuliko utajiri.
Better to have good name than great wealth.
Hiyo ni kali.
That is very powerful.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neno imekuja kwako na kwangu.
And the word has come to you and to me.
Ndio maana Roho wa Mungu aliwahi kutuambia kwamba
That's what the Spirit of the Lord foretold,
woga yake Mungu imetoka katikati yetu.
that his fear is no longer in us.
Hebu turudishe tena woga wa Mungu.
Let's bring back the fear of God in us.
Tunapoirudisha sifa za Mungu zinarudi.
When we bring back the fear of God, even the presence of God come back.
Uwana wa Mungu itaonekana kwetu.
And the goodness of God will be shown in us.
Amen.
Amen.
Turudishe woga wa Mungu.
Let's bring back the fear of God.
Tunaporudisha woga wa Mungu, tutamtumikia kwa kutetemeka.
When we bring back the fear of God, then we will serve Him with trembling.
Tutamtumikia kwa kuogopa.
We'll serve Him with fear.
Kwa sababu unaposhindwa kuogopa Mungu katika utumishi na huduma,
Because when you don't fear God in your servitude and ministry,
uwana wa Mungu ile jina haionekani tena kwako.
then even that name as a child of God is not seen on you.
Mwana yule ambaye anayetii baba yake,
For he who obeys his father is the son.
ambaye anasikia sauti ya baba yake,
The one who listens to the voice of the Father, that's the child.
ndiyo mwana. Sana sana sije yake ilikuwa kuwa mwana wa Mungu.
And the goal was to be a child of God.
Haleluya.
Amen.
Ujiulize kila unapolala, unapoamka, unajiuliza, unasema bado ninaitwa mwana wa Mungu kweli?
Ask yourself when you sleep and awake, am I still a child of God?
Eske bado nasikia ile kuogopa ndani yangu?
Do I still have the fear of God in me?
Bado ninaliheshimu neno la Mungu?
Do I still obey the word of God?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kweli mimi naogopa Mungu kuliko wanadamu.
I fear God more than humans, and I'm not ashamed
Na sisikiake aibu kuchukua decision ya kimungu.
to take a godly decision.
Kwa sababu najua Mungu akiwa upande wangu hakuna awezaye kuwa juu yangu.
Because if God is by my side, no one will be beyond me.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Tangazo letu la kwanza,
Our first announcement.
tangazo hapana, tunakaribisha sadaka. Karibu waimbaji wetu, karibu sadaka.
Let's welcome praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu tushimame ili tuweze kumtolea Mungu mali zetu kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tusimame tuimbe na tuko natoa sadaka. Amen.
Amen, amen.
Nitakushukuru namna gani ye? Nitakushukuru namna gani ye? Nitakushukuru namna gani ye Baba? Nitakushukuru namna gani we? Nitakushukuru namna gani we? Nitakushukuru namna gani we Baba? Kama ni uzima umenipa kwa bure, kama ni uhai umenipa kwa bure, kama ni uzima umenipa kwa bure. Basi wewe Bwana, basi wewe Bwana, ongela wewe Baba. Oh, basi wewe Bwana, oh Bwana, yo ongela. Oh, nitakuimbia namna gani we, nitakutukuza namna gani we Bwana, nitakuchezea namna gani we Baba. Oh, basi wewe Bwana, oh, basi wewe Baba, oh, Mungu wa uzima, we Baba. Oh, Baba nakuinua, nakuimbia, we unastahili, we Baba. Wote twakuinua, wote twakutukuza, yo ni hongera, we Baba. Oh, basi wewe Bwana, oh, basi wewe Bwana, yo ni hongera, we Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijasahau, kama mtu amepoteza pete yake atakuja kuchukua.
If someone has forgotten their ring,
Amen.
amen.
Tangazo letu la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.
Our first announcement, Jesus Christ is the Lord.
Naomba tukae.
We may be seated.
Tulikuwa natangazia kanisa kuwa dada yetu mke wa Kim alikuwa amejifungua.
Dorcas, Kim's wife, has given birth.
Alikuwa amejifungua, amezaa mtoto wa kiume.
Has given birth to a son,
Ya jina yake King.
and his name is King.
King nani?
Kidogo, lakini kwa hiyo tunakumbushia ibada yetu ya Thursday, kila siku tunaendelea saa 1 jioni.
And we have Bible studies on Thursdays at 7 p.m.
Tunaendelea na kitabu chetu cha Ufunuo
And we are going through the book of Revelation.
na mafundisho mazuri sana inayotukumbushia mambo yatakayotokea siku za mwisho.
Great teaching. That's reminding us the things that are going to happen in the end times.
Hata kama tutakuwa, lakini inatupaswa kuyajua.
Even though we won't be here, but it's good to know.
Na siku ya Jumamosi ya jana tulikuwa na mafundisho ya wasichana,
And yesterday we had a girls' seminar, young girls' seminar.
lakini hatukuona wasichana kuonekana.
But we didn't see our young girls.
Alikuja tu msichana mmoja na tuko na wasichana wengi.
Only one showed up, but a lot.
Mmoja tu Naomi alionekana hapa.
Only Naomi came.
Sasa wadada mko wapi na wamama wako wapi watoto?
So where are the young girls?
Amen.
Amen.
Mungu asaidie wamama.
May God help our mothers.
Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa kufundisha wasichana ambaye amewahi kufika hapa bado yuko kijana.
We had a young lady who decided to teach our young girls.
Ni ndugu yetu ambaye hana mafundisho, amefika hapa akiwa Mkristo mpaka ameolewa, yuko hapa bado ni Mkristo, amekuwa mama yuko hapa bado ni Mkristo.
He's been here from a young age as a Christian until this time.
Mama Teresa yuko pale.
Mama Teresa, she's there.
Mama Teresa, simama upungie wasichana.
Please wave.
Yuko pale. Akija mmoja atamfundisha ule mmoja.
If one comes, she's going to teach that one.
Amen.
Amen.
Amefika mahali hapa yuko na miaka kama 20 something.
She came here when she was around her 20s.
Kwa hiyo anajua maisha ya hapa.
She knows the life here.
Ana kitu ya kukupatia wewe msichana.
And she has something to give you as a young lady.
Na huruma sana wasichana waonekani kanisani.
And it's very sad that they don't come to church.
Ni huruma sana.
It's very sad.
Wamama, kesho Mungu atatuuliza,
Mothers, tomorrow God will ask us, what did you do?
ulifanya nini? Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Amen.
Amen.
Ibada yetu inaendelea kama kawaida kila siku ya Jumapili.
And we have a normal service on Sundays
Naomba tuwahi saa 4 asubuhi.
from 11 a.m.
Na Mungu awabariki.
And may God bless us.
Naamini wiki ijayo kuna mafundisho mengine. Nafikiri wiki ijayo tuko na wamama.
This coming week we have mothers meeting.
Next week tuko Jumamosi ya kina mama.
This coming Saturday, mothers will be coming to meet.
Wamama tunawaomba Jumamosi saa midi
And we ask you all to come
saa 4 asubuhi, na Mungu atawabariki.
at 10 a.m. And God will bless you.
Naomba tusimame
Please let's stand up
ili tuweze kufunga ibada yetu.
so that we can close with a prayer.
Tusimame wamama tufunge ibada yetu.
Let's stand up and close with a prayer.
Tunaomba Naomi, hata kama ushukaki hapa leo utashuka, njoo ufunge ibada kwa maombi.
Mama Naomi to come and close for us with a prayer.
Utuombee baraka.
Come and pray for us.
Utuombee baraka ya wiki mzima na ushindi ya wiki mzima.
Pray for us blessing and victory.
Amen.
Tufunge macho tuombe. Sasa niko naomba na uko najiombea. Bwana kukumbuke wiki tunaenda anza kesho. Bwana kutangulie katika kila jambo. Bwana kupatie ushindi katika kila jambo. Mafundisho tunapokea hapa, Mungu atusaidie tuyaweke kimatendo. Tukuwe na jina nzuri. Tulikuyaka huku, papa alisema kweli. Tulikuyaka huku ni juu tufanye kazi ya Mungu. Tulikuya huku juu Mungu wetu bamuone bamujue.
Amen.
Lakini tulifika huku tukafaa sambla. Tunaanza kula mapiza, mahamburger, tunasahau. Kitu cha maana kilituleta huku ni Injili. Mungu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Amen.
Tunafika tunajibagua. Ile jina mtumishi wa Mungu anasema tukabakilia na ile jina moja, jina la Ukristo.
Kweli namna tuko mwa San Diego tutatingiza mwingine. Na mimi nakuanga na susi sana. Tuko hapa Wakristo, watumishi na watumishi, lakini hakuna kazi tunafanya. Tunafanyia nini? Tena mimi nasemaga niseme mbele ya watumishi, umoja wa kanisa tuliunga kwa nini? Inatuzalia matunda gani? Hatuyaona masura za mpya mkanisa. Mimi sione masura. Mimi niko Toma. Sione masura. Tulikia fanya nini? Mwai Amerika bapagani bangali wanatuzunguruka. Communauté yetu tunajana bapagani. Tunafanya nini? Batu biko wanakufa bapagani. Na kwa communauté yetu batu wanakufa bapagani. Banaenda wapi? Tutaambia Mungu nini? Tuko San Diego. Tuko San Diego, tuko na neno la Mungu. Atuka Bwana Mungu abariki mtumishi wake. Tunashukuru juu ya neno. Na kila siku tunaambiliwa. Lakini Bwana tusaidie, Bwana tufungule macho. Batumishi, kumakazi yenu nafaa wale kama muko wa Kristo. Kumakazi mnafichamaka muko wa Kristo. Eh? Asema ba Kristo wa huku kumakazi wafananake ba Kristo. Isi atumikaka. Ase kumakazi kule mnafanana chui. Kule uongozi bali shaka kugonga, unapapayuka, unakuwa simba. Wa ndugu, tutatoa ripoti. Tunabakia na muda kidogo hapa chini ya jua. Tuko na sasa kidogo. Tukomboe muda. Hii ni maunabii biko wanatuambia. Tuangalie kushoto na kuume. Mimi naambia kama kuna miaka tu mtu Jesus love you. Lakini sio mwambie yule mtu Jesus love you, anakukwala yako. Wewe unakuwa makali. Ataitika kweli kama uko Mkristo vraiment? Eh? Tujirudie hapo watoto ya Mungu. Tulileta injili tu tuende mbinguni. Mungu alikuleta mimi na wewe, hatuna njala, hatuko maskini hapa. Tunapaswa kuhubiri injili mukazi, kumasomo, mufasi yote kwenye tunakuwa. Tufundishe injili kumajirani, kumarafiki. Tumwambie Yesu anawapenda. Ile neno litazalaka tu siku moja. Alikufake bure na aliozaki. Acha tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Baba. Nasema asante kwa sababu uko mwema. Nakushukuru sababu umenijalia neema kukusanyika siku ya leo. Sio kawaida yangu Baba. Nakushukuru juu ya wema wako. Nakushukuru Baba juu ya watumishi na wajakazi wako. Wote unajalia neema kukusanyika mahali hapa. Una mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru juu ya neno lako. Bariki mtumishi wako Bwana. Uendelee kumpaka tena mafuta. Endelea kumpatia maono na ufunuo zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya maendeleo ya kazi yako. Bwana, pokea sifa. Na sherehe tumepokea neno. Tusaidie neno lipate nafasi ndani ya maisha yetu. Neno lako kuzaa matunda mema. Bwana, tunakushukuru. Bariki sadaka watoto wako wanakutolea. Biblia inasema tukujaribu kwa njia hiyo. Tuangalie kama utatufungulia milango na madirisha, hata pale pa kuwekea pataonekana. Asante Bwana sababu uko nyuma neno lako upate kulitimiza. Tazama tunafika mwisho wa ibada yetu. Tunatafuta kutawanyika Papa. Wiki kesho inaanza. Tusaidie tutangulie wiki ya kesho. Ionekane wiki ya ushindi. Wiki ya kesho ionekane wiki ya ushindi. Utupatie ushindi katika kila jambo. Utushike mkono Papa na kutuongoza ndani ya njia zako, ndani ya haki yako, ndani ya mapenzi yako. Papa, wewe ulituleta mwai mwingine. Ulituleta mwai mwingine una shabaha. Acha basi Papa shabaha lako lifikie mwisho. Baba, kila mtu afikie destiny yake. Baba, tuongozwe na wewe, tutawaliwe na wewe. Ondoa roho ya ubaguzi ndani yetu Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matengano katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tupandie mbegu mpya, mbegu ya upendo, mbegu ya umoja, mbegu ya uvumilivu Papa, mbegu ya kusameheana na kuchukuliana. Tuongozwe na wewe sote ndani ya safari ya kwenda mbinguni. Parapanda ikalia Papa, tukuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Tunakushukuru Papa. Asante kwa sababu ya ndugu zetu wenyewe waonekane mahali hapa, wagonjwa wote endelee kuwaponya na wadhaifu watie tena nguvu. Tunakushukuru Mungu sababu uko mwema pamoja nasi. Tutakapokutana tena mahali hapa, tutabariki na kutukuza jina lako. Acha amani na salama yako pamoja nasi na watu wote. Zaidi ya yote, damu yako itulinde na majamaa zetu. Tuendelee kuonekana invisible kwa macho ya adui, tubakie visible kwa macho yako.
Amen.
Papa, tunaomba kwa machache, lakini tunajua kama mengi utajibu. Kwa jina la Yesu Kristo.